Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, Oktava ya Pasaka, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 13 hadi aya ya 21. Na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 16 aya ya 9 mpaka aya ya 15. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalene, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Huyo akashika njia akawapasha habari wale waliokuwa pamoja naye, nao wakali wanaomboleza na kulia. Walakini hao waliposikia kama yu hai naye amemwona, hawakusadiki. Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba. Na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hao hawakuwasadiki. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomwona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tafakari kwa pamoja somo tulilosikia hivi punde kutoka mwinjili Marko. Hasa tumesikia ni kwa namna gani Mwenyezi Mungu anaendelea kuonyesha upendo wake kwetu na anatutuma mimi na wewe tukawe mashuhuda wa Injili yake kwa kila kiumbe kama anavyoagiza wanafunzi wake. Ujumbe wa leo ni tunatumwa tukawe mashuhuda wa Injili ya Kristo. Wapendwa, katika Injili ya leo tumesikia mhusika wa kwanza ni Maria Magdalena. Yeye alitendewa makuu na Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuondolewa pepo saba na kumrudishia hadhi yake ya utu aliyokuwa ameipoteza tangu hapo mwanzo. Lakini pia anamtokea Maria Magdalena kumdhihirishia zaidi kuwa aliyemponya ni Kristo mwenyewe, na anamtuma awapashe habari kuwa amemwona Bwana kwa wale waliokuwa bado wanaomboleza juu ya kifo cha Kristo. Nasi wapendwa, tunaweza tukawa kama hawa wanaoomboleza na kulia bila kusadiki kuwa Kristo kafufuka, kwa sababu ya kuwa mbali na Kristo na kutotambua thamani ya Kristo katika maisha yetu. Siku zote ni kwa lazima tu. Hatuoni ufufuko wa Kristo kwanza kwa kubaki katika hali isiyompendeza Mungu, kwa kutoishi vema amri zake na kutotambua nguvu ya sakramenti ya kitubio. Hapo nasi tunakuwa bado hatusadiki kuwa Kristo kafufuka kweli, na lengo la Kristo kuteswa kwake, kufa kwake na ufufuko wake kuwa si tukombolewe kutoka utumwa wa dhambi, na Kristo hilo kalishinda kwa ufufuko wake. Nasi tunaalikwa kuwa watu wa ufufuko kwanza kwa kusadiki na kuamini kuwa Kristo alishinda mauti. Nasi tuige mfano huo wa kuendelea kumtegemea Kristo katika maisha yetu ili tuwe watu wa ufufuko kwa kutenda yaliyo mema ambayo leo Kristo anatusii tumkiri na kumwamini kuwa yu hai tena na ni mzima afi tena. Lakini pia Kristo hakuishia kwa Maria Magdalena tu, bali aliendelea kujidhihirisha kwa wafuasi wengine wawili aliowatokea kwa sura nyingine, nao hawakumtambua kuwa ni yeye. Na kwa hili tunajifunza kuwa siku zote katika maisha yetu ya kumtumikia Mungu tusidharau wala kupuuza yale ambayo yanatokea. Maana kupitia vitu ambavyo tunaona ni dhaifu, hapo ndipo Kristo hujidhihirisha mwenyewe kwetu ili tuweze kuona utukufu wake. Pia Kristo anaendelea kuonekana na wanafunzi wake 11 waliokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao, na mmoja wa wanafunzi hao ambaye hakuwa ndani ya jumuiya Naye anapoambiwa juu ya Kristo asadiki. Wapendwa, nasi tunaweza tukawa katika kundi la hao wanafunzi wa Yesu ambao wao tangu mwanzo aliwachagua, akawafundisha na akawapa mamlaka ya kuweza kuzifanya kazi zake. Na leo tumesikia akiwatuma kuwa enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Nasi vivyo hivyo tumebatizwa na kuimarishwa zaidi kwa sakramenti ya kipaimara. Lakini wengi wetu tunaendelea kutokumsadiki Kristo na kwenda kwingine ambako Kristo hayuko, kwa kufuata mafundisho yasiyomkiri Kristo, na hivyo kuacha njia iliyo sahihi na kukosa imani halisi ambayo Kristo mwenyewe ameiweka kupitia sakramenti zake ambazo ndo chanzo cha imani yetu sisi wa Kristo. Wapendwa katika Kristo, katika kipindi hiki cha ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tuombe neema ya kuendelea kuishi ushuhuda wa kuendelea kumtangaza Kristo katika maisha yetu, na tudumu katika kuhubiri neno lake kwanza, kulisikia, kulitafakari na mwisho kuliweka katika matendo zaidi, ili kuendelea kutangaza ufufuko wake. Na tunapotumwa na Kristo mwenyewe, hasa kupitia sakramenti ya ubatizo ambapo tunapokea huduma tatu kutoka kwa Kristo mwenyewe, yaani ukuhani, unabii na ufalme, tuzitumie vema hizi huduma ili tumtangaze Kristo kwa uaminifu mkubwa, tukiongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu katika kuzitenda hizo kazi zake kiaminifu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Christian Katushabe wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea